Okay, kuna ajali imetokea ikihusisha basi la Sheraton Express namba T 922 ADC lilokuwa likitokea Mwanza kuelekea Ushirombo, na alivyofika maeneo ya Kasamwa, kata ya Kasamwa, wilaya ya Geita, barabara ya kutokea Sengerema kwenda Geita, tairi ya mbele kushoto ilipasuka na ikamsababisha dereva kukosa uelekeo na ile gari likadumbukia kwenye korongo. Kwa hiyo likasababisha majeruhi kadhaa ambao bado tunaendelea kuwathibitisha, lakini tuna vifo saba, wanawake wanne na wanaume watatu. Kwa namna tulivyolikagua lile gari kwa pale ni kwamba tairi ya mbele upande wa kushoto ilipasuka. Ehe, kwa hiyo ikasababisha dereva kukosa uelekeo, na kama unavyoona ile eneo pale ni imenyoka, ni tambarare, kwa hiyo inawezekana pia mwendo wake ulikuwa ni mzuri, kwa hiyo akakosa gari ikadumbukia pale. Kuna korongo fulani hivi, kwa hiyo ina maana kwamba pangekuwa ni tambarare pale alipoenda.
Mpaka sasa tumepokea majeruhi kadhaa, lakini bado tunaendelea kukusanya taarifa za wagonjwa. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwa sasa tuna idadi gani ya majeruhi, lakini mpaka sasa tuna vifo saba ambazo maiti zao zimehifadhiwa mochwari. Tunaendelea kutoa huduma kwa wagonjwa wale ambao wanahitaji huduma ya x-ray wanaendelea kupata huduma ya x-ray, lakini wagonjwa ambao watakuwa wako serious sana tutawapeleka Bugando usiku huu. Kama ilivyoelezwa hapo awali, huduma zinaendelea na kila kitu kiko sawa kwa sasa hivi katika utoaji wa huduma.
Tumepokea kwa masikitiko taarifa ya ajali ambayo imetokea katika eneo la Kasamwa unapoingia tu katika mji wetu wa Geita unapotokea mkoa wa Mwanza. Ajali hii imesababishwa na basi aina ya Sheraton lililokuwa linatokea Mwanza kwenda katika eneo la Runzewe. Kwa hiyo basi hilo limesababisha majeruhi, lakini pia kuna taarifa za vifo. Na taarifa za awali kutoka kwa kamanda wa polisi wa mkoa inaonyesha kwamba ajali hiyo imechangiwa na tairi kupasuka, lakini pia inaonyesha dereva mwendo wake ulikuwa sio ambao unadhibitiwa. Kwa hiyo kwetu sisi haya ni masikitiko na ni majonzi, lakini pia ni changamoto katika usimamizi wa barabara. Nitumie nafasi hii kwanza kuelekeza tu mganga mkuu wa mkoa pamoja na madaktari wote na wauguzi kuhakikisha wanatoa huduma kwa majeruhi wote ambao wameletwa hapa, na wale ambao wataonekana kuna haja ya kuwapeleka kwenye referral, basi mchakato ufanyike usiku huu kuhakikisha kwamba wanasafirishwa kupelekwa Bugando ili wakapate huduma kubwa zaidi ambazo katika ngazi yetu ya mkoa haziwezi kupatikana. Lakini pia katika jitihada za kuzuia, nielekeze tu kwa kamanda wa polisi wa mkoa na hasa askari wetu wa usalama barabarani, kwanza kuhakikisha vyombo vyote vya usafiri wanavichunguza, wanavikagua, lakini pia wanajiridhisha kama bado zinafaa kutumika katika barabara. Lakini la pili, katika jitihada hizo hizo kuhakikisha tunaendelea na operation hasa hasa kwa madereva ambao wanaenda mwendo ambao unakinzana na taratibu na sheria za usalama barabarani, ili waweze kuchukuliwa hatua ikiwa ni pamoja na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Nitumie nafasi hii kuwapa pole ndugu jamaa na marafiki ambao wamepata ajali hii, lakini pia ndugu na jamaa na marafiki ambao ndugu zao wamehusika kwenye ajali, lakini ndugu zao pia wametangulia mbele za haki. Kama serikali tutafuatilia kwa karibu taratibu zote kuona shughuli zote ambazo zinahusiana na majeruhi kupata matibabu wanapata, na wale ndugu ambao watahitaji kuchukua miili yao, basi na penyewe tutashughulikia kuona kwamba wapendwa wetu hawa wanawachukua na kuwafikisha katika nyumba zao za milele.